Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-ilma nura wal-jahla dhulma. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Tayyib. أعزائي الطالبات، حان وقت درسنا اللغة العربية هنا في المركز، فأهلا وسهلا ومرحبا. وكما هي العادة نكرر مع أولا ثم نعود ثانيا للشرح. مفهوم؟ طيب، كلكم بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
لسان العربية،
لسان العربية، لسان العربية.
لسان العربية، أسماء تتعلق بالسياسة،
أسماء تتعلق بالسياسة،
أسماء تتعلق بالسياسة.
أسماء تتعلق بالسياسة.
سياسة، سياسة، حزب الحاكم،
سياسة، سياسة. حزب الحاكم،
حزب الحاكم،
حزب الحاكم.
حزب المعارض،
حزب المعارض،
حزب المعارض،
حزب المعارض.
انتخاب عام،
انتخاب عام،
انتخاب عام.
انتخاب عام.
شدد weka shada hapa eh? Istiftaun,
استفتاء،
istiftaun,
استفتاء.
hamalatun intikhabiyatun,
حملات انتخابية،
hamalatun intikhabiyatun,
حملات انتخابية.
mudhaharatun,
مظاهرة، مظاهرة.
mudhaharatun, murashahun, murashahun, markazul iqtira',
مرشح، مرشح. مركز
markazul iqtira',
مركز الاقتراع.
iqtira'. نتائج الانتخاب،
نتائج الانتخاب،
نتائج الانتخاب.
نتائج الانتخاب.
طيب، بعد أن نكرر مع، kwa hiyo baada ya kukariri kwa pamoja, alana yati sharhuna katali, nakuja sherehe yetu kama ifuatavyo. Lakin sabiqan qultu wa a'udu an aqul annana qasadna haqqa alqasdi wa nawaina haqqa an-niyya an nata'allama ma'an hadhihi al-lughata al-arabiyya بأهداف كثيرة، منها أن يستطيع المتعلم، أي أن يستطيع كل منا على فهم القرآن الكريم وأحاديث النبي صلى الله عليه وسلم فهما صحيحا ويسيرا. مفهوم؟ لكن أكبر هدفنا أن يستطيع كل منا أن يتحدث بهذه اللغة العربية بطلاقة، أي بفصاحة. مفهوم؟ طيب، لا أريد أن أطيل الكلام إلا أن ندخل مباشرة في درسنا لهذا اليوم. Kwa hiyo كلكم لسان العربية،
لسان العربية، لغة Kiarabu.
lugha ya Kiarabu, asmaun tataallaqu bisiyasati,
أسماء تتعلق بالسياسة،
majina yanayohusiana na siasa.
Majina yanayohusiana na siasa.
Asmaun tataallaqu bisiyasati,
أسماء تتعلق بالسياسة،
majina yanayofungamana na siasa.
Majina yanayofungamana na siasa.
Tayib, kwa hiyo alyawmu insha Allah maana baadhi hadhihi alasma, leo tuna baadhi ya majina haya, na kama tulivyosema kwamba lugha yambaghi alaika au alaiki an tatahaddathi billugha alarabiyya fi jamii majalati hayati linsan, inalazimika ujifunze lugha ya Kiarabu katika nyanja zote za binadamu. Kwa hiyo vile vile katika majalu siasa, uwanja wa siasa uweze kuogelea, angalau upate kujua maneno yanayotumika katika siasa. Tayari hapa eh? Sasa mwanzo tunaanza na neno, na leo tutakuwa tuna baadhi tu, hii darasa itakuja kuwa inaendelea tayari, kwa sababu hatuyamalizi kwa siku moja, kuna mengi hapo, lakini leo tutakuwa tuna baadhi tu. Tayib, kullukum siasa tu.
Siasa,
Siasa ndo siasa, au pia kwa Kiarabu sera zinaitwa siasa tu. Sasa ukataka kusema nataka kujiuza zile sera, mfano labda sera ya uchumi, siasa iktisadia, sera ya uchumi. Unataka kuzungumza Serikali imeanzisha sera mpya. Mara nyingine inatumika neno hili kama ni mpango fulani, siasa tu, siasa tuktisadia, sera nini ya uchumi. Mafumu. Kwa hiyo siasa tu ni siasa kama kawaida, au siasa tu ni sera. Tayari. Tayib, kullukum hizbul hakimi.
Hizbul Hakim.
Hizbul hakimi ni chama tawala. Mara nyingi kile chama ambacho kinaongoza kwenye nchi huitwa hizbu alhakimi. Mfano hapa Zanzibar tunacho taarabu hizbul hakimi, chama tawala. Lakini kama kuna chama tawala itakuwa kuna hizbul muaridhi, kullukum
Hizbul Muaridhi.
chama pinzani. Muaridh asili ya neno ara la kupinga. Mara nyingi katika unapofanyika hata ule uchaguzi kutakuwa kuna vyama pinzani na kile chama mara nyingi cho madarakani. Kwa hizbul muaridhi, na vyama vikiwa vingi tunasema ahzabu. Kwa si asili ya neno hizbu ni kundi. Kwa chama ni kundi, kundi lenye mjumuiko wa watu tofauti. Ahzabu makundi au ndo vyama. Utasema ahzabul muarida, vyama pinzani kama ni vingi. Ahzabu almuarida, tayari hapo vyama pinzani. Kwa hiyo hizbul hakimi ni chama tawala, hizbul muaridhi chama pinzani. Mafhumu? Kwa hiyo inawezekana ukataka kuuliza kwa Kiarabu, fi ai hizbin anta, uko chama gani? Hapa hatuzungumzi siasa, lakini ni sehemu ya kujifunza lugha. Fi ai hizbin anta, fi ai hizbin anta, ana fi hizbi fulan. Tayari, fi ai hizbin anta, kama mwanamke anta, ana fi hizbi alhakim, mwingine anasema mimi niko katika chama hicho hapo. Ana fi hizbi almuaridhi kadha wa kadha. Tayari hapo. Tayib, kullukum intikhabun amun.
Intikhabun am.
Intikhabun amun manake ni uchaguzi mkuu. Intikhabu uchaguzi, tayari hapo. Amun ni mkuu. Intikhabun amun ni uchaguzi mkuu. Kwa uchaguzi mkuu unaitwa kwa Kiarabu intikhabun amun. Tayari hapo. Kwa hiyo kama unataka kusema umefanyika uchaguzi, uqima, tunasema uqima al-intikhab. Uqima al-intikhabu, umefanyika uchaguzi. Hata kama mnamchagua mtu fulani, mnataka kumchagua, kumpigia kura awe kiongozi wenu, uqima al-intikhabu al-jadid, umefanyika uchaguzi mpya. Tayari hapo. Mafhumu? Tayib. Kwa hiyo kullukum istiftau, ndo kura ya maoni.
Istiftah.
Wenyewe Waarabu wanapotumia, mara nyingine ukitizama kama yale magazeti yaliyoandikwa kwa Kiarabu masuala ya uchaguzi, haya maneno utayakutia sana. Istiftaun, kura ya maoni. Tayari hapo. Tammal istiftau, wenyewe Waarabu hutumia tammal istifta, imetimia, maana imeshafanyika kura ya maoni. Tammal istiftau, istiftau, tammal istifta. Tayari hapo. Fi muhafadhatina, katika wilaya yetu. Tayari hapo pengine. Mafhumu. Tayib, kullukum hamalatun intikhabiyatun.
Hamalat.
Kampeni za uchaguzi. Hamalatu, Waarabu utasema kampeni inaitwa vipi ikiwa umoja? Hamalatu au hamlatu wanaita wenyewe hamlatu. Hamalatu intikhabia, kampeni za uchaguzi. Kabla al-intikhabi hunaka hamalatu intikhabia fil aghlab. Kikawaida kabla uchaguzi kunakuwa kuna kampeni. Almurashihuna yu'linu siyasatahum, wale wagombea wanatangaza zile sera zao, au hamalatahum intikhabia, wanatangaza zile sera zao, nichagueni mimi hivi na hivi, sawa hapo. Tayib, kullukum mudhaharatun.
Mudhaharat.
Mudhahara ni maandamano. Nafikiria hata ukiwa unafuatilia zile wasailul i'lam, vyombo vya habari, basi utaona kule Kenya kila siku maandamano, sijui na baadhi ya nchi za hapa hapa Afrika. Kwa ukiwa unafuatilia wasailul i'lam, vyombo vya habari tunaviita wasailu al-i'lami. Kama unataka kuzungumza kwa Kiarabu, vyombo vya habari vinaitwa wasailu al-i'lami, vyombo vya habari. Kwa ikiwa in kunta mutabi'an jaida, ikiwa ni mfuatiliaji mzuri La shaka satara kaifa yastamiru alhalu fi Kenya, vipi hali inavyoendelea kule Kenya. Tayari mudhaharatun, maandamano. Tayib, kullukum murashahun.
مرشح.
Murashahu ni mgombea, yule ambaye anagombea anatarajia, inawezekana kama murashahu riasia, mgombea urais, wa ubunge, wa udiwani, si hivi na hivi, tayari murashah. Wakiwa wawili murashahani, wakiwa wengi murashahuna, wagombea. Tayari akiwa mwanamke murashahatu, mgombea tayari mwanamke anagombea nafasi fulani katika siasa. Tayari hapo. Tayib, kullukum markazul iqtira'i.
مركز.
Markazu ni kituo. Kwa hiyo markazul iqtira' kituo cha kupigia kura. So unajua ndo zikiwa nyingi zinaitwa marakizu, vituo vya kupigia kura. Markazu, marakizu al-iqtira'. Inawezekana kaja Mwarabu akakuuliza hal hadha min marakiz al-iqtira', hapa ni miongoni mwa vituo vya kupigia kura. Na la, laisa mawjudan huna, hapa hakipo. Kwa markazu al-iqtira' ni masdari ya iqtara'a, amepiga kura. Tushafahamiana eh? Kuna fi'lu inaitwa iqtara'a, iqtara'a. Hal iqtara'ta ya ukht, hal iqtara'ti ya ukhti, ushapiga kura? La, ma dhahabtu makana, sijaenda popote. Lianna laisa faida, laisa hunaka faida, la faida, hakuna faida yoyote. Marakizul iqtira', vituo vya kupigia kura. Mafhumu. Kwa hiyo tumesema kwamba murashahu ni mgombea, markazul iqtira' kituo, vikiwa vingi marakizu. Tayib, kullukum nataijul intikhab,
نتائج الانتخاب.
matokeo ya uchaguzi. Nataiji wingi wa natija, natija matokezeo au matokeo. Natijatul imtihan, kwa mfano ukisema natijatu al-imtihan, matokeo ya mtihani. Unataka kusema natijatu al-imtihani, matokeo ya mtihani. Tayari hapo fi hadha al-am, katika mwaka huu. Tayari hapo. Kwa ina maana tuko na maneno takriban ya 10 ibara. Kwa tumesema kwamba al-yaum, kumbuka kwamba leo tulikuwa tunazungumzia ibara kuhusiana na siasa, na hizi ni chache, zinakuja nyinginezo kwa zakamata hizo. Asmaun, majina, tataallaku, yanayofungamana, tataallaku kitu kuhusiana, kufungamana, bisiasa na siasa. Kadhalika tumeona siasa tu lenyewe ni siasa imata sera. Hizbul hakimi tumesema kwamba ni chama tawala, tukasema hizbul muaridhi chama pinzani, na tukasema intikhabun amun uchaguzi mkuu, lakini tukaona istiftau kura ya maoni, tukaona hamalatu intikhabia kampeni za uchaguzi, tukaona mudhaharatun maandamano, tukaona murashahu mgombea ambaye anagombea nafasi ya udiwani au rais au bunge au uwakilishi, markazul iqtira kituo cha kupigia kura, kadhalika tukaona nataiju al-intikhab matokeo ya uchaguzi. Mafhumu. Kwa hiyo hii ndo mufradatu imamu qat'atu ambazo leo tulikuwa tunazo majina ambayo yanafungamana na tataalaku bisiyasa. Mafhumu. Kwa hiyo ila huna au fi nihayati hadha almataf, mwisho wa mzunguko huu, la yasauni, sina budi illa an ashkurakunna ghayata shukri, isipokuwa ni kushukuruni sana, mundhu alifi dasi ila yaihi, tangu mwanzo wa darasa mpaka mwisho wake. Lakini kadhalika nashukuru jamia almutabiina almustamiina, tukiwa tunashukuru wafuatiliaji na wasikilizaji wote, aina makanu fil alami, popote walipokuwa duniani. Wanaqulu lahum wala wanatamanna lahum wala kunna, na tukiwatakia wao na nyinyi hayatan saida, maisha mema, wa ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaa min kulli da wa hifdhan wa hisna min kulli bani adama min kulli su'i bani adam wal jan. Wa naqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh wa ila liqa'i fi darsi al-muqbil ghadan insha Allah.